Hello guys, hii ikiwa ni part 2. Ukishuka hapo chini movie iliyoandikwa Siri, hii ndio part 2 yake. Tuendelee. Na baada ya kumsaliti mume wake kwa sababu ya pombe ule usiku, asubuhi ilipofika alienda ofisini na kumwambia rafiki yake. Alimwambia kuwa amefanya makosa makubwa sana, na makosa hayo ilikuwa ni kumsaliti mume wake. Rafiki yake alishtuka sana, anasema kuwa hakupanga, alikunywa pombe tu akawa ameshuka chini na kujikuta ameshamaliza kila kitu. Kwa sasa hajui afanye nini, amechanganyikiwa. Rafiki yake alimwambia hili ni kubwa sana, akaenda kumkumbatia kidogo rafiki yake kwa sababu alikuwa anapitia wakati mgumu, akimwambia kila kitu kitakuwa sawa. Kesho yake rafiki yake anamwambia kuwa mume wake alimpigia simu akisema kuwa mke wake analia tu, amebadilika na kwamba anatakiwa kuwa makini, mume wake ameshaanza kuhisi kitu. Anasema kuwa amelalamika na kulalamika na kulalamika, hivyo anatakiwa abadilike, na akamshauri kuwa kama vipi amtafute mwanamke mwingine alale na mume wake ili wote wawe sawa, lakini alikataa kabisa na kusema kuwa angemwambia mume wake ukweli. Na baadaye wanakuja kukutana na rafiki yao ambaye ametoka nchi za nje na ndo amekuja tu na alikuwa amefurahi kumuona. Alishajipanga kabisa kuanza kumwambia mume wake ukweli, na ndipo George alikuja. George akisema amemmisi na anampenda sana. Alimuuliza unafanya nini? Akimwambia kuwa anampenda sana. Mdada hakutaka kusikia chochote na alitaka aondoke haraka kwa sababu yeye alikuwa ameolewa, lakini George alikuwa anasema nipe tu dakika chache. Akawa amepewa dakika chache. Kulikuwa hakuna jipya zaidi ya kusema kuwa anampenda sana. Mdada alimjibu na kumwambia alikuwa ni mke wa mtu na tafadhali aondoke pale. George hakuelewa kabisa, alikuwa anasema tu ndoa sio kikwazo cha wao kuwa pamoja. Sasa leo mdada aliamua mwambie mume wake. Akaanza kwa kumwambia mume wangu, wewe ni kila kitu kwangu na unajua kuwa nakupenda sana, lakini nimefanya makosa makubwa sana. Akimwambia mume wake kuwa alikuwa amemsaliti. Akamwambia kuwa alimsaliti kwa kulala na George. Hapo hapo mume wake alibadilika ghafla. Unasemaje? Akamwambia kuwa ule usiku wa anniversary ambapo alimpeleka rafiki yake hospitalini, alilewa sana na kushuka chini, ndo akakutana na George, akawa amelala naye bila kukusudia. Akawa anamuomba msamaha sana mume wake. Alimwambia unataka kuniambia kuwa ulinisaliti na sasa unaomba msamaha? Baada ya kila kitu ambacho nimekufanyia, nimejitolea mimi, nimekupenda sana na haya ndo malipo yangu. Mume wake alikasirika sana, asitake kuomba msamaha kabisa. Akasema kuwa sasa hivi simama tu, kapake kila kilicho chako, utoke katika nyumba yangu. Mke bado aliendelea kuomba msamaha sana. Sasa wakati ule ugomvi unaendelea, mlango uligongwa na ndipo tunapogundua kuwa hii ilikuwa ni ndoto, kwani mume wake ndo alikuwa anarudi kutoka kazini. Mume wake aliingia ndani haraka haraka. Ulitaka kuniambia nini? Maana umeniambia niwahi sana, nimekuja nikikimbia. Je, kuna kitu ulitaka kuniambia? Baada ya kuona kuwa kama akimwambia mume wake basi atafukuzwa, maana ndivyo alivyoona kwenye ndoto. Na pia rafiki yake anamwambia kuwa wanaume ukishawaambia kuwa umecheat basi mwisho wenu unakuwa ni hapo hapo. Aliona ni bora asimwambie. Akamwambia nilitaka tu nikwambie kuwa nakupenda na nimekumisi. Bana wewe usikose mwendelezo. Je, atamwambia mume wake ukweli au atamtafutia mwanamke mume wake ili wote wawe tayari wamesalitiana? Bila kusahau single movie zote zilizokamilika zinapatikana WhatsApp kwa shilingi 500 tu. Hadi wakati mwingine.